Mswaki wangu, dawa yangu ya meno na mafuta vyote vipo. Sasa nimtafute tu Venchi.
Halo Ibra.
Ndiyo kaka.
Ndugu yangu, mbona hujaja sasa?
Ah, samahani bwana Venchi, jana wakati nakuja kwako kuna shida ilitokea kidogo.
Ah, pole.
Ndiyo.
Sasa mimi nilikuwa nakuomba sana yani ujitahidi yani kesho by saa 4 hivyo umefika nyumbani pale, maana kuna maelekezo inabidi nikupe kwa ajili ya Jumatatu.
Ndiyo.
Nilitamani kumwambia rafiki yangu Venchi kwamba safari hii aniite tuongee sehemu nyingine isiwe nyumbani kwake, lakini nikakumbuka tajiri hapangiwi. Nilirudisha nguo zangu ili nijipatie pumziko, lakini kabla ya kulala, kila siku huwa namshukuru Mungu kwa kusali kwa imani yangu ya Kikristo, nikimshukuru Mungu kwa kunilinda mchana kutwa na kumwomba Mungu msamaha pale ambapo nimemkosea. Nilikuwa nalala kwenye